Now to matters politics, where the United Democratic Alliance Party (UDA) is taking steps to implement the two-thirds gender rule in its grassroots elections scheduled from April to August this year. Speaking during a fundraiser at Ondiri SDA Church in Kitutu Chache North Constituency of Kisii County, the National Treasurer of UDA, Member of Parliament Japheth Nyakundi, encouraged women to participate in the party's posts in these elections. Nyakundi said that UDA is committed to ensuring that the elections are conducted in a fair and transparent manner and promoting the two-thirds gender rule.
Tunaomba watu wetu, tuko na ile maneno ya UDA elections. We ask our people to register themselves because we are having the UDA elections from the 26th of this month up to August the 24th. Kwa hivyo tunaomba mjisajili na tunaomba wamama wajisajili zaidi ili waweze kuingia katika hivi vitu vya UDA. Kama mwanaume ni chairman, mwanamke ndio atakuwa vice chair. Kama mwanamke ndio chairman, mwanaume ndio atakuwa vice chair. Kwa hivyo tunaomba tuzidi kushirikiana, tufanye kazi pamoja ili watu wetu waweze kusaidika. Hali imesema ya kwamba ile pesa ya wazee, kabla mimi kama mjumbe, kama rais, kama Machogu hajalipwa, wale wazee watakuwa wanalipwa kwanza kabla sisi tulipwe ile pesa ya wazee, kwa sababu wanahitaji ile pesa waende hospitali.